Wananchi wa kata ya Vibaoni halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wameiomba serikali kupitia ofisi ya mkurugenzi na Takukuru kufuatilia mtu anayejulikana kwa jina la Tegemeo G Gasana ambaye mpaka sasa amechukua zaidi ya shilingi milioni 60 za kodi ya minara iliyopo kwenye eneo hilo la Vibaoni. Akizungumza kwenye mkutano wa wananchi ulioitishwa na mbunge wa jimbo la Handeni mjini Reuben Kwagilwa, diwani kata ya Vibaoni Ramadhani Kuyugu amesema katika ufuatiliaji wake amekuta mtu huyo ameingia mkataba na makampuni ya simu yenye minara kwenye kata yake mwaka 2010 na wanalipa shilingi milioni 6.9 kila mwaka sawa na zaidi ya shilingi 500,000 kwa kila mwezi, na hapa anafafanua zaidi.
Tegemeo G Gasana alihujumu fedha za minara kwa kuingiza akaunti yake na amelipwa fedha hizo takribani zaidi ya inakaribia zaidi ya milioni 100. Nimefuatilia swala hili lakini sikupata ufumbuzi. Taratibu nimeshawapeleka kwa mkurugenzi atupatie mwanasheria ili afungue kesi na sisi tuweze kupata haki ya kwenda kule.
Mkazi wa Vibaoni Nicholas Kusaka amesema katika kufuatilia amepata baadhi ya taarifa ambapo amemkabidhi mbunge kuzifuatilia, huku akitaka juhudi zaidi zifanyike kwani mtuhumiwa huyo inaonyesha ni kiongozi katika wilaya ya Handeni.
Ila ni kwamba viongozi walioko hapa aidha wa wilaya ndio hao wanaomkumba. Gasana ni mmoja kati ya viongozi wa wilaya hii, sio kwamba katoka nje. Ni mmoja kati ya viongozi wa wilaya hii waliokuwa na ihujumu hususan kata yetu ya Vibaoni, na hili litatambulikana kama sheria itachukuliwa.
Mbunge wa jimbo la Handeni mjini Reuben Kwagilwa amewahakikishia wananchi wa kata ya Vibaoni kufuatilia swala hilo na hatua za awali atakwenda kuonana na ofisa wa Takukuru Handeni ili apate taarifa kwamba wameishia wapi katika kufuatilia swala hilo.
Huyo Gasana niwahakikishie atapatikana na fedha zetu zitarudi. Tutakwenda ofisi za Takukuru Handeni ili tujue toka tumetoa taarifa ya jambo hili wamefikia wapi. Hilo ni watoe wasiwasi kabisa.
Huyu anakuwa ni diwani wa tatu katika kata ya Vibaoni kufuatilia suala la upotevu wa fedha za wananchi badala ya Mkusa Nkondo Ramadhani Gumbo, ambapo fedha hizo zingeweza kusaidia katika masuala mbalimbali ya maendeleo ya kata ya Vibaoni.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.